اللهم رب السماوات السبع وما أضلل، ورب الأرضين السبع وما أقلل، ورب الشياطين وما أضلل، ورب الرياح وما ذرين. أسألك خير هذه القرية وخير أهلها وخير ما فيها، وأعوذ بك من شرها وشر أهلها وشر ما
Tawadha.
Tawadha,
Ndio.
فيها.
tawadha.
Ehe,
Angalia kwa makini, tawadha, nawa, oga mbele ya kusali.
ndio. Moja, mbili, mpe.
Anayo.
Kumbe kabla hujasali
Mwalimu, na swali.
kidogo tu, kabla usiulize, kabla hujasali inatakiwa ufanyeje?
Naam. Naam. Sikiza mwalimu.
Nauliza tu kabla nisikize.
Aha.
Kwa mujibu wa Bibilia, sio unaamini Bibilia?
Naam. Kabisa.
Bibilia ikisema utakubali ama utakataa?
Yesu anasema Yesu alitia maji katika bakuli akatawadha wanafunzi
Akawa aha, akawatawadha akina nani?
wanafunzi wake.
Asante sana.
Naam mwalimu.
Kumbe Yesu anafanya nini wanafunzi?
Aliwatawadha wanafunzi wake.
Wanafunzi wake. Na Waislamu anafanyaje?
Hiyo ni yenu.
Teremka na andiko mpaka utuelewe. Tende ehe. Yaani kwa sababu Yesu ni Muislamu anatawadha na Waislamu anatawadha.
Eh, sana.
Huyu kwa sababu ni Mkristo anasema hiyo ni yenu.
Hatari.
Sasa tuangalie kati ya Uislamu na Wakristo akina nani hukubali Biblia?
Eh.
Teremka.
Inasema akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Ndiyo. Aha. Asante. Na
Hivyo iwaja Simioni Petro.
hivyo yuwaja kwa Simioni Petro. Teremka.
Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Nini? Aha. Petro akawa mkaidi, akamwambia Yesu, Bwana, wewe unanitawadha miguu yangu mimi? Teremka.
Inasema Yesu akajibu akamwambia,
Ndiyo. Yesu akajibu akamwambia, nalotaka kulifanya wewe Petro, elimu hiyo wewe huna.
nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Hey, faida yake utakuja kuijua baadaye. Teremka.
Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe
Nini? Petro akawa mbishi, na nataka kujua leo kati ya Petro na Daudi kama atakuwa mbishi mbele ya Bwana Yesu.
kabisa.
Narudia tena, nataka kujua leo nataka kujua kati ya Petro aliyovyokuwa mbishi, je, Daudi atakuwa mbishi mbele ya Bwana Yesu kama Petro?
Mm. E.
Tutajua. Teremka. Ehe,
Inasema Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
ndiyo. Petro akawa mkaidi, akamwambia Bwana Yesu, wewe Yesu, hauwezi kunitawadha mimi miguu yangu kamwe. Teremka.
Yesu akamwambia,
Yesu akamjibu Petro akamwambia,
kama nisipokutawadha,
wewe Petro, nisipokutawadha,
kama nisipokutawadha huna shirika nami.
ndiyo, ehe, mpe sasa.
Anayo.
Umesikia majibu ya Bwana Yesu, anamwambiaje Petro
Umesikia? Yesu au Petro anaambia Yesu, yeye Yesu hapaswi kumtawadha miguu yake.
baada ya kuwa mkaidi kwa Bwana Yesu? Yesu akamwambiaje Petro?
Asipomtawadha hana shirika kwa Yesu.
Ehe, hana shirika na Bwana Yesu.
Ndio.
Swali tunakuuliza wewe, unataka ushirika na Bwana Yesu?
Niulize mwalimu wangu. Kabisa, na nakwanga na ushirika naye.
Asante sana. Kama unataka ushirika na Bwana Yesu, wewe utawadha? Kama unaotoka ushirika baina yako wewe na Yesu, wewe ushawaitawadha?
Sikiza. Na nakuuliza, hizo ni mambo mawili kwa swali moja.
Jibu moja moja.
Mimi nikuulize hapa, nikuuliza wanafunzi wa Yesu walipomuuliza wawafundishe vile watasali, aliwaambia nini?
Kabla ya kusali mpaka utawadhe.
Na hapo naye Yesu anafanya nini?
Yesu anamwambia Petro baada ya Petro kuwa mkaidi,
Anatawadha miguu yao. Alikuwa anatawadha miguu wakasali ama Ehe.
nitakuonyesha. Baada ya Petro kuwa mkaidi kwamba wewe hutonitawadha miguu yangu kamwe, Yesu akamwambia nisipokutawadha huna nini?
Naam. Naam mwalimu. Ehe. Ehe. Huna shirika.
Wewe unataka ushirika na Bwana Yesu na
Nami nakuuliza Na yeye.
Itabidi ufanyeje?
Mwalimu, huwezi uliza swali
Twende, endelea na swali.
Sasa hapa no, twende step by step. Hapa tunaelimishana na kufundishana, sio mwalimu?
Nakubali.
Unakubali?
Ndio, kwa sababu sisi Waislamu si tunatawadha
Ndio. Ehe. Nyinyi mnajua mnatawadha mkifanya nini?
tukitaka kusali.
Hapa naye Yesu alikuwa anatawadha wanafunzi wakafanye nini?
Wakafanya nini? Mpe sasa aendelee, twende.
Inasema Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo hujui sasa.
Aha, ndiyo, mpe sasa. Yesu anachotaka kumfanyia Petro, anamwambia Petro, ukijui sasa.
Ehe. Akijui sasa.
Petro hakijui, lakini sasa endelea.
Akijui. Ehe.
Ehe, ndiyo,
Inasema Yesu akamwambia Petro, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
ndiyo, ehe, teremka.
Simioni Petro akamwambia, Bwana, Bwana, si miguu yangu tu.
Akamwambia nini? Eh, ehe, subiri. Baada ya Simioni Petro kumwona Bwana Yesu ameweka sura ya kazi kwamba huyu nisipokubali masharti ya Bwana Yesu atanitimua kweli. Yesu akawa Simioni Petro akawa mlaini, akakubali, akamwambia Bwana, si miguu yangu tu. Ndiyo nikasema leo nataka kujua kati ya Petro na Daudi nani mkaidi kwa Bwana Yesu?
Kabisa.
Baada ya Simioni kuona maji yamezidi unga, Yesu ameweka sura ya kazi, Simioni akawa mlaini sasa, akamwambia Bwana, si miguu yangu tu, teremka.
Inasema Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia anayo.
Aha, ndiyo, aha, ndiyo, mpe sasa. Umesikia?
Ndio.
Simioni Petro amekubali ama amekataa?
Ehe. Amekubali.
Daudi atakubali ama atakataa?
Naam. Mimi siwezi kubali.
Wewe huwezi kubali. Takbir! Sasa kumbe Daudi hawezi kubali mafundisho ya nani?
Swali ni moja.
Jibu watu wakusikie, watu wakuelewe kwamba Daudi amekataa mafundisho ya nani?
Nielewe. Ehe.
Jibu tu watu wakusikie. Simioni Petro baada ya kumwona Yesu amekasirika, Yesu anamwambia Simioni Petro, wewe Simioni Petro, nifanyalo hulijui sasa, lakini utakuja kulijua baadaye.
Aha. Aha. Naam. Aha. Naam.
Baada ya Simioni Petro kumjua kwamba Yesu ni mwalimu wake na Yesu anachukua mafunuo kutoka kwa Mungu, Simioni Petro akalainika, akakubali, akamwambia Bwana, si miguu yangu tu, hata mikono, subiri, hata mikono yangu na kichwa changu pia.
Mhm. Basi. Aha. Naam.
Simioni alikubali ama alikataa?
Alikubali.
Daudi anasemaje?
Mimi mwenyewe nasemaje?
Eh,
Tuendelee hapo ndo sasa nijue nitakubali ama nitakataa.
kwa hiyo una dauti na Bibilia,
Alikuwa wanatoa nini miguu ndo wakafanye nini?
waende kusali.
Ah, wapi tunaona tumalize hiyo nini?
Haya, maliza maliza, twende.
Eh.
Yaani wewe leo nataka uikatae Bibilia hadharani, watu wakusikia, kumbe Daudi anaipinga Bibilia. Na ikiwa unaipinga Bibilia utatuambia ni kitabu gani wewe hukiamini, unaamini kitabu gani?
Kabisa.
Teremka.
Inasema Simioni akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
Ndiyo. Aha. Bwana, asante. Ehe, maliza.
Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga
Yesu akamwambia, ikiwa wewe ushamaliza kazi ya kuoga, huna haja isipokuwa ya kutawadha miguu.
hana haja ila ya kutawadha miguu
Mpe wewe utawadha.
yanayo.
Eh.
Ah, anakubali shingo upande mbele ya hadhara ya watu. Hiyo ilikuja kuitikiwa mwisho kabisa kwamba mimi hutawadha. Baada ya kutawadha sasa, Yesu anafundisha watu, anasema salini hivi. Hebu Qur'ani sura ya 22 aya yake ya 77. Narudi katika kusali.
Hicho Hassan na kamera lako hilo. Haya, Sheikh msimama. Sura ya 72 yake ya sura ya 77 Qur'ani.
22:77. Sadakta.
Twende. Baada ya kutawadha Waislamu, baada ya kutawadha Bwana Yesu wanafunzi wake, tunaingia katika kitendo cha kusali. Na Mungu anasema popote tulipo tuelekeze nyuso zetu katika msikiti mtakatifu ulioko Maka. Sikiliza Waislamu hao, twende.
Inasema, enyi mlioamini.
Ndiyo, hapa Allah anazungumza na watu wake bana. Allah anazungumza na watu wake, sio kila mtu anaingia hapo. Yaani unapozisikia aya zikiteremka, ya ayyuhalladhina amanu, hiki ni kitengo cha watu maalum, sio watu hivi hivi. Mungu anazungumza na watu wake, na aya hizi katika Qur'ani zimeshuka mara 90.
Kabisa.
Mungu anazungumza na watu wake, ya ayyuhalladhina amanu. Wakina nani hao? Wewe Daudi haupo, na mpango wa kuwepo katika watu wao hakuna mpaka usilimu. Sikiliza Mungu anaongeaje na watu wake. Teremka.
Inasema, enyi mlioamini, salini,
Ndiyo, hebu Mungu anasema salini, kisha tufanye kitendo cha kurukuu.
rukuni,
Ndiyo,
na sujuduni.
kisha mfanye kitendo cha kusujudu. Takbir!
Allahu Akbar.
Tumeonyesha hadharani swala ya Kiislamu sio kitu ya kuficha. Ni vitu ameenda atakaa kwa masiala, kulikuwa na vitu vinashuka hapo, asingekaa.
Hatari.
Hebu kwanza nione Waislamu kwa mkono. Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Waislamu, yaani huyo amekuambia na mimi sijasema, wacha Mungu aseme, tuone nani tutamsikia.
Sura ya pili.
Twende 121 Qur'ani.
Sura ya pili 120 121 Qurani.
Changamka we.
Sadaka inasema, wala msiwae wanawake.
Ndio. Aha. Sura ya pili 121.
Sura ya pili. Niko 221.
Kukosea hamna.
Asante.
Yaani wewe na uzee huu, mimi Biblia na Qur'ani usiulize.
Sadakta.
Tunatembea nayo mwanzo mpaka mwisho.
Mwanzo mpaka mwisho.
Twende.
Inasema, wala katika ahal kitab,
Aha. Ndio. Sio wala wale.
wale katika ahal kitab tuliowapa kitabu Taurati.
Aha. Twende. Cha kwanza mpe. Mungu anasema kitabu cha kwanza kinaitwaje?
Torati,
Taurati. Twende tena. Aha.
Taurati, Injili, anayo
Ndio. Mpe. Cha pili kinaitwaje?
Injili,
Injili. Mpe tena. Aha.
Injili, Zaburi.
Ndio. Mpe tena. Cha tatu kinaitwaje?
Zaburi.
Zaburi. Twende cha nne. Ehe.
Inasema, wakakisoma
Ndio. Wakavisoma vitabu hivi
kama ipasavyo kukisoma,
kama ipasavyo kusoma vitabu hivi,
bila ya kupotoa tafsiri yake,
bila ya kuondoa yale ambayo yameandikwa katika vitabu hivyo, wala kutoa hili na kuweka lile.
wala kutoa hili na kutia lile. Hao huamini hii Qur'ani.
Hao mpe.
Ana
Kuna kitabu kingine kimetajwa cha nne, kinaitwaje?
Mwenzangu ananiambia Korani,
Sio mwenzako amesoma aya hapo, ni nini hiyo?
lakini hizi ni kulingana na maelezo ya Korani.
Sio maelezo, ni aya hiyo.
Okay.
Basi swala imefika kwa leo, tuishie hapa. Tunawaalika kwamba kundi hili kesho tutakuwa pale Mororo. Kwa hiyo wale ambao ni washabiki na wapenzi wa muhadhara, kesho saa 10 tuko pale wapi? Mororo, kuanzia saa 10 mpaka saa 12 jioni. Tujumuike Waislamu na wasiokuwa Waislamu, twende tuyasikilize maneno ya Allah, kisha baada ya kuwasikiliza Mwenyezi Mungu ashuhudie kwamba tumewafikishia ndugu zetu kama hawa. Billahi tawfik. YouTube channel atatangaza ndugu yangu